Kwenye sehemu ya kupokea bao la asubuhi ili tuweze kuwa tumemalizana. Tunakuomba mpenzi msikilizaji, simama na kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa ili uweze kupiga jeki swala hili la kununua transmitter yenye uwezo. Unakuwa wadona, unakuwa awadona, unabaki unasema me I will partner with this particular vision, tuweze kuona kwamba tunafikia malengo hayo ya mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi ni wakati mwafaka wa kuzamia swala nzima la bao la asubuhi, bao la asubuhi, bao la asubuhi. Ya umeshawahi kupitia kitu ambacho kinaitwa wilderness training? Wilderness training, wilderness training. Hiki ni kile kipindi ambacho unabakia peke yako midhili ya mtu aliyewachwa jangwani bila msaada. Unakuwa ni kama umeachwa tu jangwani bila msaada wowote, msikilizaji. Yaani ni kama kila mtu amekuacha na hana mpango na wewe. Wilderness training. Walizoea kukutafuta hawapatikani tena, na wale unaowatafuta hawakujali tena completely. Walizoea kutafuta, sasa hawapatikani. Unaowatafuta hautawaona. Hata ukienda kuizo maofisi, mwambie siko, na ako ndani ya ofisi, mwambie siko. Ya, akija hapa hivi usimruhusu aingie. Sijui umekutana na akija hapa usimruhusu aingie, umwambie siko. Na mtu ako kwenye ofisi alifika mapema ama ameingia na uwezi jua aliingia, amebadilisha gari. Akija umwambie siko. Ya. Akija umwambie siko, umwambie sijefika, umwambie nilienda safari. Walizoea, sasa hivi unawatafuta hawakujali na hawapatikani. Yes, kuna wengine uliwasaidia na ulidhani kwa nafasi na uwezo wao wanatakiwa kukusaidia kwa sasa, ila hautawaona tena jamani, hautawaona. Ni kipindi cha kupitia jangwani ukiwa unapewa mafunzo kwa ajili ya kule unakoelekea. We alafu baadaye amekudanganya yuko kwa ofisi. Wewe ondoka na uende kujipanga kuwa na ofisi pia. Umeenda kwenye ofisi, mwambie siko. Wewe acha kulia pale, ukilia tena urudi kesho, tena kesho kutwa unatoka makamasi, viatu vinakaa vumbi imepiga, umepigwa na kijibaridi, unasubiria mtu. Umepigwa, unakaa ni kama nini inaitwaje hii? Mbu amepigwa na baridi. Unasubiria mtu. Na wewe unasubiria kwa gate. Mwambie siko. Hey. We. Hey. Hey, mtafutaji kweli achoki. Hey. Ni kipindi cha kupitia kwenye jangwa. Uko jangwa ukiwa unapewa mafunzo kwa ajili ya kule unakoelekea. Wakati ambapo unafukuzwa, ya unafukuzwa pia unaandaliwa. Ni kipindi cha kupitia kwenye jangwa, kwa sababu unajua kuna wakati mwingine unaweza fukuzwa ukiwekewa mizigo yako hata kwenye ukuta uokotee tu pale, yani madharau nyingine yenye unashindwa hii ni madharau gani? Umewekewa mizigo yako hapo uokotee hapo ukisonga. Hata wengine watakwambia sikutaki kukuona. Sasa ni kuona wanakwenda, yani wanakauka tu kwa sitaki nikukuona. Na watu tena umerudi kesho, hauna akili kweli. Acha nikupatie leo akili. Usibebe akili kwa bakuli. Wakati ambapo umefukuzwa, ondoka. Mbele ni kuzuri. Wacha kuangalia nyuma, utakuwa wa chumvi, nini, mawe ya chumvi. Umefukuzwa, wewe kubali umefukuzwa. Ya?
Ni mchakato, uko jangwani. Utakalia nyuma siku moja unasema kweli, ni mimi ndo nilifukuzwa. Yeah. Hey, ni mimi ndo nilifanywa hiyo madharau. Hey. Hey. Lakini umefukuzwa bado unasema, hey, utamwagiwa maji moto bwana. Utamwagiwa maji moto. Umefukuzwa na bado unakaa kwa kiti, utamwagiwa maji moto. Wewe kuzuri. Umwambie huyo kampuni hawakutaki, unafanya nini hapo? Hawakuhitaji, unarudi hapo kujibembeleza. Kipindi cha majira haya ndoto nyingi sana zinakufa. Ndoto ambapo unafukuzwa, umewekewa mizigo kwa barabara. Ya wakati ambapo unaonyesha madharau ya 100%. Ndoto nyingi sana huwa zinakufa, unajidharau, unaona kwamba mbona nimefanywa hivyo? Kwa sababu muda mfupi unaopitia. Hizo changamoto zikufanya usiinuke. Siku moja Mungu akawa ananiambia, unataka nikufanye mtu mkubwa, unataka nikuinue. Najua mimi ndio nainua watu. Lazima upite hapo. Hapo penye unataka kutoroka. Hapo ndio utapita. Hey Mungu, hey Mungu. Hey. Wakati mwingine unasikia hapana, hapana, hii sauti si ya Mungu. Kumbe Mungu ashazungumza, wewe ndio uko na shida ya kutosikia. Mungu anazungumza kila siku. Wewe ndio uko na shida ya kutosikia. Mungu ana shida ya kuzungumza. Usikate tamaa kuendelea kufukuzia ndoto yako kubwa kwa sababu ya changamoto za muda mfupi unazopitia leo. Mimi niko hapa kukuashua kwamba utavuka salama. Tena utavuka kwa ushindi. Baada ya jangwa ni faraja. Baada ya jangwa unapitia jangwa, kuna faraja inakuja. Unapitia jangwa ya kuwa kutokuwa na mke, kuna mke anakuja. Unapitia jangwa ya kutokuwa na mume, umechekwa sana miaka mingi wakiona kwamba wewe inakuwa ni kama husband snatcher, kuna mume anakuja. Unapitia jangwa. Unapitia jangwa, watoto wanahangaika, kuna faraja ya school fees. Unapitia jangwa, umechekwa sana, wazazi wako wanaishi kwenye rental, wamezeeka mpaka wako na vituku kwenye rental. Kuna sijui ni jangwa lipi ambalo unapitia siku ya leo. But one thing that I know, watu ambao wanafanya mambo makubwa wamesaidiwa na Mungu. Sio education yao, sio sijui masomo, sio sijui ni wanatoka ukoo wao, sijui umekaa namna gani, sio sijui nini, sio hizo mahistoria ambazo wanaweka kwa meza, hakuna historia hapo. Wasaidiwa na Mungu. Na mimi ni mmoja ambaye nikianza kuambia kwamba nimesaidiwa na Mungu, nimeshikwa mkono na Mungu. Hey, kama sio Mungu singekuwa hata nazungumza leo. Ili nishika mkono. Sifa zote na utukufu zinamrudia. Wangekuwa wanaangalia historia, mimi singe qualify. Wanaanza kuangalia tu hivyo, wasema sawa historia. Lakini nimeshikwa mkono. Na ndio maana leo ninakutia moyo. Usikate tamaa, don't give up. Usililie jangwani. Endelea kupiga hatua, pambana kufika kwenye eneo la faraja. Baada ya dhiki, Waswahili wanasema kuna faraja. Sasa wewe unaendelea kukua kwenye dhiki. Unapanguzia makamasi kwa dhiki. Badala ofisi kwa sababu ya vijisababu. Sasa ufie hapo. Hiyo kuna tulifukuzwa kazi ambao ni wa 20, tukafukuzwa kazi. Mimi sikufutwa, nilifukuzwa kazi. Wewe uko permanent alafu unafukuzwa kazi na unazidi kumtumainia Mungu, alafu baadaye uko kwa list wale ambao wako contract na wanabaki. Nimefukuzwa kazi, sikubaki, nimerudi hapo kwenda kujibembeleza. Ati wewe kwa sababu nilikuwa nimezoea mshahara wa pale, nili move on. Yeah?
Mwaka the same year biashara yako inagonga, umeandika watu ambao wanakuita boss, unagongwa biashara, ya sio mwisho wa safari, mbele kuzuri. Mwaka dunia is not an easy thing. We are nyuma. Kwa sababu ukiangalia nyuma unaanza kusema hii majaribu yanajitokeza kushoto kulia, yanakuja yamejivaa nguo tofauti tofauti. Sasa uangalie kwenye majaribu ambayo ni mtihani, unafaa uweze kuupita uingie kwenye mtihani mwingine. Kipindi cha jangwa sio kipindi cha kuendelea kusema kwamba unasalia pale. You move on to the next step of your life. Na Mungu atakusaidia sana. Sio kwamba utajisaidia. Ukisema utajisaidia ndio utapigwa vizuri. Ndio utaumia. Lakini Mungu ndiye anakusaidia kwenye jangwa na kuingia kwenye utukufu wa utele. Na kuombea Mungu ingie kwenye eneo la utele baada ya jangwa. Na kuombea Mungu akusaidie uingie kwenye faraja baada ya jangwa. Na utarudi kusema kwamba hakika ulizungumza. Na hiyo ndio sehemu ya bao la asubuhi.